Ella Mensah, mwigizaji kutokea nchini Ghana ambaye aliweza kuwa surprise watu wengi sana pale aliposema ilimlazimu kujichubua na kubadili muonekano wake completely ili tu aweze kupata roles za filamu nchini Nigeria. Anasema kama wewe ni mweusi then kipaji chako peke yake hakiwezi kukufikisha mahali popote pale. Anasema pia aliweza kuambiwa na producers kwamba yeye ni mrefu, ana umbo zuri, ana mvuto, lakini kuna kitu anakosa ambacho ni muonekano. Anazidi kusema producers na directors nchini Nigeria wanapenda sana kuwapa roles wasichana wenye rangi nyeupe, na yeye alihitaji sana kupenya katika soko la filamu nchini humo, so alitumia zaidi ya euro 2,000, ni sawasawa na shilingi milioni 6 za Kitanzania, ili tu kupata ule muonekano ambao directors na producers wanauhitaji. Leo tupo na kina dada katika ulimwengu wa filamu duniani. Recently tumesikia kuhusiana na maandalizi ya movie inayotarajia kutoka September 13 mwaka huu inayoenda kwa jina la Hustlers ya kwa J-Lo pamoja na Cardi B, ambapo inamlazimu Jennifer Lopez J-Lo kujifunza maisha ya wakina dada strippers nchini Marekani. Lakini pia back in the days mwanadada Julia Roberts katika movie ya Pretty Girl ambayo aliigiza kama mwanadada anayejiuza, ilimlazimu mwanadada huyu kutumia muda mwingi kukaa na wakina dada wanaofanya biashara hii ili kufahamu nini wanafanya na mfumo wao mzima wa maisha. Wenzetu wanafocus sana katika uhalisia regardless rangi zao. Lakini ni kweli alichokisema Ella Mensah ama alihitaji tu kufit in? Ni waigizaji wangapi wa kike wenye rangi zao asilia na bado wanafanya vizuri? Recently tumeona breakthrough ya Genevieve Nnaji na filamu yake ya Lion's Heart ambayo imeweza kupenya mpaka Netflix.
I think you're going to be a very good MD, ma.
My father is still very much alive, on you.
You must be a proud father. Of course, I'm immensely proud of my daughter. She's her father's daughter.
Hey. Chief. Chief. I'm going to change a lot of things in this establishment.
So, given our current situation, can you tell us how bad the numbers are?
Bad. Lionheart is in severe debt.
950 million naira.
What?
Lakini pia tumeona mafanikio ya mwanamama Omotola Jalade Ekeinde katika soko la filamu Afrika na sasa anaikimbilia Hollywood.
Are you all right? And you don't need to pay a dime.
Against those who abuse them.
This is a rape case.
2 months ago, a 14-year-old girl was found at the chief's residence.
I get fulfillment tackling and putting them behind bars.
Hold up. Sisi wote ni mashahidi wa filamu ambayo ilifanya mapinduzi makubwa katika kiwanda cha filamu duniani. Na wazungumzia cast wa Black Panther ambayo inawahusisha waigizaji wenye asili ya Kiafrika, yaani watu weusi, na iliweza kuvunja rekodi ya mauzo duniani. Tunajifunza nini hapa? Je, ni kosa la Ella kutokujikubali ama ni msukumo wa directors? Na hapa directors na producers wana mchango mkubwa sana. Ella aliambiwa hana muonekano na kwamba directors wanahitaji wadada wenye rangi na mvuto ili kupendezesha kazi zao. Je, ni wangapi tusiowafahamu wamefanya kama Ella ama zaidi yake? Tujifunze kutoka kwa wenzetu wanaofanya vizuri zaidi kwenye kiwanda hiki. Je, ni wangapi wana muonekano lakini hawana talent? I'm done, baby.
Yes, so tumeweza kuona Ella Mensah ameweza kutengeneza mwili wake.
Now we're back. Yeah.
Anaitwa nani samani?
Anaitwa Ella Mensah.
Ella Mensah.
Ella Mensah.
Ah, jina lake zuri.
Yes, yo, ameweza kutengeneza na kudai kwamba madirectors walikuwa wanamtosa kusema kwamba wewe una muonekano lakini hauna mvuto.
Yeah.
Kwa alienda kujitengeneza kwa sababu anasema kwamba madirectors walikuwa wanataka wasichana wenye mvuto, wanasema wasichana weupe weupe nini ndio kama vile wanapendezesha pendezesha movie na nini.
Kwa hiyo weusi hawana nafasi.
So sijajua kuhusiana na hilo. Sisi tulikuwa tunaongelea tu kuhusiana na mada kwamba mbona
The same thing tu kwenye industry yetu pia. Kuna hiyo hulka ya kwenye makava na nini.
Yes.
Lakini swali langu likajiuliza wakati namuonesha Lupita hapa, nikagundua pamoja na weusi wake lakini waliangalia uwezo na ndio maana ameenda kimataifa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati tunapoteza watu wazuri kwa kuangalia eti muonekano wa mtu.
Na muonekano.
Lakini samani
Hatuangalii yule mtu ana uwezo wa namna gani.
Ubora gani? Yes.
Kwa wenzetu wanaangalia, hawaangalii hivyo vigezo kama vya Afrika wanavyoangalia.
Yeah.
Wenzetu kule hata kama ni mbilikimo akiwa tu ana Ana muonekano mbaya tu, lakini watamchukua, watamtengeneza yule, atakuwa star na watampa utajiri mkubwa kutokana na movie. Sasa huku nafikiri huku wanaangalia uzuri, hawaangalii uchezaji wa mtu. Afrika mara nyingi wanaangalia uzuri ambaye mtu atakuja kukaa kwenye cover vizuri, atakuja kuonekana katika movie, mtu mwingine atanunua kwa sababu anampenda Ella Mensah. Yeah, ni hivyo. Na ndio maana dada zetu wanachukua muda wa kujitengeneza, kujichubua.
Kwa sababu kumbe ina maana madirector nao pia, okay fine. Wewe una mtu anakuja kwenye video zako. Tunaweza tuka relate. Yaani mwanamke wa aina gani wewe unapenda kwenye video zako?
Mimi kiukweli kwanza
Video zako nyingi tunazijua.
Yeah, na mara nyingi kama Utamu, mwanamke aliyecheza pale ni mweusi.
Okay.
Mwanamke aliyecheza pale kwenye Utamu ni mweusi. Sawa, mara nyingi nachukua tu mimi mwanamke mradi awe na muonekano kutokana na wimbo wangu nilioimba. So kama eti kila wimbo nimchukue mwanamke mweupe awepo, hapana. No. Ehe.
Lakini asilimia kubwa wenye rangi ndio wanavutia katika video zako.
Sasa mnajichubua mnakuwa weupe, sasa tutachukua wangapi? Maana weusi wenyewe hawapo siku hizi.
Au wembamba. Ndio jamaa akatuletea.